Macho na masikio yote yatakuwa yakielekezwa pale kwenye uwanja wa Chamazi Complex siku ya Ijumaa tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2023 ambapo Young Africans atakuwa nyumbani akimkaribisha Tanzania Prisons kutokea kule Mbeya, wanajelajela hawa kwenye michuano ya Azam Sports Federation Cup. Na uzuri niko hapa na afisa habari wa klabu ya Tanzania Prisons Jackson Mwafulango, ana pia kutuelezea kuelekea mchezo huo, maandalizi yao, pia namna ambavyo wamejipanga kuwakabili wananchi siku ya Ijumaa. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Asha Kabuga na yeye ni Mpenja TV. Tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa KFA Security, ni mabingwa ulinzi hapa Tanzania, usalama wa nyumbani, ofisi, ulinzi binafsi na vyovyote vile. Unataka kusafirisha pesa pia wewe wasiliana na K4S Security, wanapatikana pia pale Instagram kwa jina la @K4S Security. Lakini pia habari kubwa ni kuhusiana na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Jackson Mwafulango pia anafahamu kuhusiana na Silent Ocean.
Wenyewe wadhamini wenu Silent Ocean. Wadhamini wenu eh?
Wadhamini wetu wakubwa sana. Yani sisi tukitaka kwa mfano mic mpya, tukitaka kamera mpya, receiver mpya, tunaagiza bwana Silent Ocean, tunataka vifaa.
Silent Ocean. Hata mimi wananiagiza.
Kwamba
Hata mimi wananiagiza. Na nyewe wadhamini wenu. Kampuni nzuri. Silent Ocean kampuni nzuri. Yes, kwanza sisi binafsi tunajivunia sana Silent Ocean Tanzania Prisons. Ni kampuni ambayo tangu imekuja kwetu wamedhihirisha usimba wa bahari na wamefanya makubwa Latifa. Sisi kama club tunajivunia sana Silent Ocean. Tunampongeza mkurugenzi Kansela Mohamed Salah na viongozi wote wa Silent Ocean kama Mohamed Soroka. Ama hakika kazi kubwa wameifanya ndani ya Tanzania Prisons. Vijana wanapendeza wale, kwa cheki ukiwatazama jezi zao Silent Ocean. Yeah, wako vizuri. Lakini kubwa mchezo umeuzungumza, mchezo wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Ni mechi ngumu, mechi ngumu kwa sababu Yanga ni timu bora Afrika kwa hivi sasa, nafikiri unaiona inafanya makubwa nyumbani, ugenini.
Unakubali.
Yeah, ukiwa na kipele kibali kwa na kipele mkononi. Hiyo kikikuna kisikusumbue kukuna mbele ya watu. Kwa hiyo tunakubali Yanga wako vizuri, wana timu nzuri hivi sasa na wako kwenye kipindi chenye mafanikio kwao. Unajua kwa nini? Ni kipindi ambacho wao wenyewe wanaamini wana timu bora. Ni kipindi ambacho wachezaji wenyewe wanaamini wanacheza kwenye timu bora. Unajua kuna kipindi unakuwa na timu ambayo wenyewe mnaamini kwenye timu ambayo ni kilele cha mafanikio. Sasa Yanga wako kwenye kilele cha mafanikio. Tuache wajidai, tuache waringe, tuache watambe. Yaani nyinyi kama ni wimbo basi nitikiseni kichwa tu kwa kucheza. Kwa sababu mkitaka kushindana nao kwa mkitaka kushindana nao kwa kucheza na kwa kuimba watawashinda tu viazi, kwa sababu tayari wachezaji wenyewe wanaamini wako kwenye timu yenye kikosi bora.
Unaisikia midundo.
Yaani mchezaji mwenyewe anaamini. Unajua katika timu hizi labda niwapeni siri moja. Ukishakuwa kwenye timu ambayo kuanzia uongozi, wachezaji, mashabiki wanaamini tuko kwenye timu bora, ni ngumu kwenda kumfunga kirahisi. Kufungwa anafungwa, lakini ni ngumu kwenda kumfunga kirahisi kwa sababu wao wanaamini haiishi mpaka iishe. Na ya mpaka iishe, kwa sababu wanaamini wana timu ya kwenda kusawazisha na wanaamini wao ndio timu ya kushinda, sio wewe kushinda dhidi yao.
Kwa maana hiyo Jackson Mwafulango, ni kwamba Tanzania Prisons bado haijajiamini kwamba sisi ni timu bora.
Tungekuwa nafasi ya mwisho. Tunajiamini ni bora, lakini unajua kila bora na ubora wake. Yaani kwenye level zetu sisi ni bora. Na ndio maana tunapambana kuhakikisha kwamba timu inabaki ligi kuu vizuri. Mkuu wa jeshi mzee Ramadhani Nyamka CDP wetu anafanya kazi kubwa. Anafanya kazi kubwa na sisi kama club tunaamini hatumwangushi. Tunakupenda pambana kwa asubuhi, mchana na jioni, tunapambana kwa ajili ya heshima ya jeshi la magereza, kwa ajili ya heshima ya wachezaji na kwa ajili ya heshima ya mtu mmoja mmoja katika timu.
Michezo ya mwisho kwenye Azam Sports Federation Cup, Tanzania Prisons ilimuondosha Mashujaa kwa mikwaju ya penalty, ilisubiri mpaka wakati wa mikwaju ya penalty, huku Young Africans yeye akipata ushindi mnono mbele ya Rhino Rangers. Hii pia inatoa picha gani, Jackson Mwafulango?
Kupaka rangi kichwani na kupaka rangi mkononi kuna sehemu kuna usumbufu. Kichwani ile bridge kuweza kuenea vizuri lazima yule mtu yule wa saluni afanye kazi ya ziada. Lakini kwenye mkono ni kucha tu. Kwa nafikiri kumfunga nani 9 10 ni mkononi, lakini kuifunga Prisons 9 10 ni kazi ya ziada.
Haiwezekani.
Ni kazi ya ziada. Sio kama haiwezekani, lakini ni kazi ya ziada. Unajua yani Prisons anafungika, lakini si kwa kufungika huko. Unaelewa? Na Prisons anashinda na pia anafungika. Kwa hiyo sisi kama nilivyosema mechi itakuwa ngumu. Labda niwaambie si mechi hii tunaichukulia kama mazoezi kuelekea mechi ya Namungo. Yes, Mwalimu Mohamed Abdallah Juma Bares na Tanzania Prisons kwa ujumla mpaka wachezaji, mechi ya Yanga kwetu ni mazoezi tosha kuelekea mechi ya Namungo. Hatuna maana kwamba Yanga si kipi, yani si timu ambayo inaenda kushindana nao. Tuna maana kwamba sisi focus yetu ni ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Naomba nieleweke. Ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambayo target yetu sisi club ibaki ligi kuu. Sasa tuna mechi ya FA mbele. Sasa mechi ya kitoto, mechi kubwa. Kwa nini tuwaambie wachezaji kapambaneni mpaka hatua ya mwisho? Kwa nini tuwaambie kachezeni mfuate ambacho mwalimu anataka kionekane kwa ajili ya kuelekea mechi ya Namungo? Kwa mwalimu anasema anaitumia mechi ile kama platform kuona mbinu zake, maagizo yake na wachezaji wameshika vipi kuelekea mechi ya Namungo Football Club. Wauaji hao wa kule Lindi katika mechi ambayo tutacheza siku ya tarehe 11 ya mwezi huu majira saa 1 usiku uwanja wao kule Ruangwa.
Kwa mantiki hiyo mimi naondoka na neno kwamba Tanzania Prison inakwenda kucheza na Yanga, lakini target yao ni mchezo wa ligi kuu. Mchezo na Yanga wanakwenda kufanya kama mazoezi.
Yanga kipimo tosha kuelekea mechi ya Namungo. Yanga ni kipimo tosha kuelekea mechi ya Namungo. Kauli yangu ieleweke bwana.
Mbona kama unataka kukata tamaa mapema, lakini kama unajipa imani mapema.
Yaani kauli yangu ieleweke kwamba mechi ya Yanga kuanzia uongozi mzima wa Tanzania Prisons, na mimi ndo msemaji wa timu, tunakwenda kuifanya kipimo kuelekea mechi ya Namungo. Maana yetu si kwamba Yanga ni timu dhaifu au ni timu ambayo inaenda kuishi, yani inaenda kutupa mazoezi kwa maana kwamba tunaidharau. Ni timu ambayo tayari imeshajipambanua kwa ukubwa ilionao huko nakocheza. Sisi kama club tunaenda kufanya kuona, je, tukipata hata draw kwa Yanga basi Namungo tunaweza kumfunga hata tatu. Kwa sababu ukipata draw kwa Yanga basi Namungo utamfunga hata tatu. Ukishinda kwa Yanga goli moja basi wewe utampiga mbili yake. Maana yangu ni nini? Unapokutana wewe leo hii na timu kubwa ambayo inakuzidi uwezo mkubwa, ukapata matokeo dhidi yake, japo mpira hauchezi. Tuliifunga Azam. Azam kamfunga Simba nje ndani. Sawa, amefunga Simba mechi moja, mechi moja kutoka sare. Lakini sisi Simba yule katufunga nje ndani, unaelewa? Lakini sisi Azam tulimfunga katika uwanja wa Sokoine tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka jana. Lakini haikuonesha kwamba kama ulimfunga Azam basi tutamfunga Simba. Yaani maana yetu ni kwamba ukaifunga timu bora ukafungwa timu dhaifu. Yaani maana yetu sisi kama club ni kwamba mechi hii mwalimu ataangalia mbinu zake, mazoezi yake kuelekea mechi ya Namungo yanatosha? Na kama hayatoshi basi rudi katika uwanja wa mazoezi.
Nimekupata. Kwa hiyo hiyo ni tahadhari tosha kwamba tunakwenda, lakini target yetu ni mchezo wa ligi.
Umenipata eh? Latifa mkorofi. Yaani maana yangu ni yes, naomba niseme kwamba target yetu mchezo wa ligi. Mchezo wa ligi na ndio target yetu kubwa. Tunaomba wananchi waje waangalie mechi yao, mashabiki wa Prisons waangalie mechi yao, itakuwa mechi nzuri. Mechi ambayo jeshi itaamua hayo mazoezi ya mwendo wa pole au mwendo wa haraka au yawe mazoezi ya ukakamavu.
Mwafulango, nikitazama Tanzania Prison kwenye msimamo wa ligi pale naiona iko chini sana. Kipi kimesababisha Tanzania Prison iwe huku?
Nafasi ya 14. Ni upepo. Unajua tumekaa, tunajua Prisons alikuwa amefungwa mara ya mwisho Septemba 14 kabla kuja kufungwa tena Novemba 10 na Coastal Union ya Tanga. Baada ya kufungwa Novemba 10 na Coast, timu ilipoteza mechi 5 mfululizo. Na ukiangalia Prisons imeshinda mechi 5, imetoka sare mechi 7, imefungwa mechi 12. Si kitu kizuri. Si kitu kizuri, lakini uzuri ni kwamba tumepata tiba mapema. Kwa hiyo mwalimu Mohamed Abdallah Juma Bares amekuja, anajua afanye nini kuelekea mechi zilizobaki hizo 6. Kwenye ligi ametuongoza mechi 3. Katuongoza mechi dhidi ya Mtibwa Sugar, katuongoza mechi dhidi ya Polisi Tanzania na mechi dhidi ya Coastal ya Tanga. Kapata sare mechi moja, kafungwa mechi 2. Na bahati mbaya sana kukutana na ratiba ambayo inamfavor acheze mechi moja nyumbani, mechi 3 acheze away. Kwa hiyo tunaamini tukirejea nyumbani tutafanya makubwa, japo mpira wa Tanzania na mpira wa duniani kote. Ukijiandaa vizuri unashinda ugenini, unashinda nyumbani. Na sisi kama klabu tunaamini tutashinda popote. Tushashinda ligi hii ugenini, tulimfunga Dodoma Jiji ugenini, tulipata sare nyingi ugenini. Kwa hiyo ni kwenda kupambana. Ligi ni ngumu, lazima tukiri kwamba mapesa mengi ya wadhamini yameongeza ugumu wa ligi, lakini pia yameongeza ubora kwa timu. Lakini pia tukiri kwamba wachezaji wenyewe sasa hivi sasa wa Tanzania wanajitambua kwenye kila timu waliopo wanapambana. Kwa hiyo ligi ni ngumu. Prisons tuna nafasi ya 14, lakini nikuhakikishieni tu kupitia Mpenja TV, Prisons kushuka daraja ni ndoto za Alinacha.
Kushuka daraja ni ndoto za Alinacha.
Ni ndoto za Alinacha.
Jackson, nikijaribu kutazama hapa kwenye wachezaji wako naona kama kuna sura mpya hivi, pengine sikutegemea kuiona. Mo Ibrahim.
Mohamed Ibrahim, wao wanamuita Mo. Sio Mo nani? Mo.
Mo.
Yeah, ni mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri, ameongeza kitu Prisons, na sio huyu tulimchukua Shaban Kisiga Maron, yupo hapo. Tumchukua Meshak Suleiman toka Nyasa Big Bullet ya Malawi, yuko hapo. Na tulimrudisha kundini mchezaji wetu Lambert Charles Sabianka. Wako hapa. Tukamchukua golikipa Benedict Noko, yuko hapa. Kwa hiyo dirisha dogo tusajili wachezaji hao ndio kutajia. Na ni watu ambao wamekuja wameongeza kitu kwenye timu, wameongeza ushindani. Target ya club kama nilivyosema Latifa na mtazamaji wa Mpenja TV ni kwamba timu ibaki ligi kuu vizuri, alafu tutaangalia pre-season tunafanya wapi kwa ajili ya kumfanya mwalimu kuja na kitu bora kuelekea msimu unaofuata.
Sawa, baada ya mchezo wenu dhidi ya Young Africans, Young Africans ina michuano ya kimataifa kwa maana kwenye kombe la shirikisho na ligi yetu ipo nafasi ya 5 kwa ubora Afrika nzima. Hii wanasema imechagizwa na timu kutoka Tanzania kufanya vizuri kimataifa. Neno lako kwa washiriki hao kwenye michuano ya kimataifa, hasa Young Africans ambayo ipo kwenye kombe la shirikisho.
Mimi hata Simba pia nawaombea. Yanga nawaombea sana, Simba nawaombea sana, kwa sababu ikishinda Yanga imeshinda Tanzania, ikishinda Simba imeshinda Tanzania. Na ndio maana nasema mechi itakuwa nzuri kwa maana itakutana timu zenye ubora. Itakuwa nzuri. Prisons na Yanga itakuwa mechi nzuri. Kwa hiyo tuombe wachezaji wasiumizane. Yanga tulinde sisi kuelekea mechi ya Namungo, na sisi tuwalinde Yanga kuelekea mechi ya kimataifa. Nafikiri kila mtu akitoka uwanjani akiwa salama ataisaidia timu yake kule anakokwenda. Kwa hiyo niwaambie tu Tanzania wazunge mkono timu zao. Na ndio wakati ambao nguo ya kijani inavaliwa kwenye sherehe ya nguo nyekundu, na nguo nyekundu inavaliwa kwenye sherehe ya nguo ya kijani. Nafikiri umenielewa.
Yaani wakati ambao
Nguo nyekundu inavaliwa kwenye sherehe ya kijani, na sherehe ya kijani inavaliwa nguo nyekundu. Ndio wakati huu, maana yake ndio wakati wa taifa kulifanya taifa kwa moja. Si taifa moja hili. Tunasema tuna upendo.
Kweli.
Tuna upendo.
Upendo upo.
Kama wangu na wako.
Umemwagika. Bana, zungumza na mashabiki wa Tanzania Prison ambao umewaacha kule Mbeya, lakini pia wengine wako hapa Dar es Salaam.
Timu yao inapambana. Mkuu wa jeshi CGP Mzee Ramadhani Nyamka alishasema kwamba atakuwa na timu muda wote na ataenda kuisupport timu. Kwa hiyo niombe na wao ambaye ni askari au sio askari awe na sisi kwenye msiba tulie naye na kwenye harusi tusherehekee wote. Yaani chereko chereko tusherehekee wote, lakini kwenye shukulia tulie wote. Huzuni ni ya kwetu na furaha ni ya kwetu.
Kabisa.
Yeah.
Mimi nikutakie heri na nadhani baada ya mechi tutakutana.
Kabla sijaenda Lindi.
Bwana, huyu ni Jackson Mwafulango, semaji la wanajelajela kutokea kule Mbeya ambako Mine Labs wapimaji wa madini wanapatikana kule. Yaani wewe kama umechimba madini yako na uelewi sehemu sahihi ya kwenda kuyapima na kujua kiwango sahihi cha thamani ya madini hayo, nenda kwa Mine Labs utapata jibu lako. Lakini pia nikwambie kuhusiana na habari nzuri kutoka kwa Vunja Bei. Hawa wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars, bila kusahau Johnson Trader wanauza vifaa bora vya ujenzi kama vile nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Zinapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Vifaa wanavyouza ni nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Mimi ni Latifa, mwenzangu ni Asha Kabuga. Tulikuwa tukishuhudia hapa mazoezi ya Tanzania Prison na nimepata nafasi ya kuzungumza na afisa habari wa klabu ya Tanzania Prison Jackson Mwafulango. Sina la ziada.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.